Siku moja baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kudai kuwa jeshi la polisi mkoani humo huenda linakwamisha jitihada za kudhibiti biashara na matumizi ya shisha, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro amesema mapambano dhidi ya biashara hiyo yanaendelea. Sirro amesema tayari baadhi ya wafanyabiashara na watumiaji wa shisha wamekwisha kamatwa na kwa sasa suala hilo lipo mikononi mwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Watu wengi wamekamatwa pale Oysterbay wengi, na majarada yanaandaliwa, wanasema mengine yamepelekwa wakili wa serikali. Kwa hiyo kuna watu wamekamatwa.
Lakini pia akaweka bayana kuendelea kwa operesheni kali ya kukamata watumiaji na wafanyabiashara hiyo.
Na operation kama kawaida ya kukamata wauzaji, watengenezaji, wavutaji wa hiyo shisha na tukamisha upelelezi, na tumekuwa tunafanya hivyo. Kawaida tunapeleka majarada kwa wakili wa serikali, wakili wa serikali atadetermine ni kosa gani, maana wakili wa serikali ndiye anaandaa mashtaka. Kwa hiyo kimsingi operation inaendelea na imekuwa inaendelea hiyo operation. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi na hasa raia wema waendelee kutupa taarifa wapi zinapatikana hizo shisha tuweze kuwakamata kama kawaida, tupeleleze au tuwapelekee wakili wa serikali aweze kuchukua hatua.
Wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuboresha huduma za umeme jijini Dar es Salaam hapo jana, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alionyesha hofu ya kukwama kwa zoezi la kuwakamata watumiaji na wafanyabiashara ya shisha.
Nimeshamwagiza Kamishina Sirro, ninaona kama na kigugumizi. Sasa sijajua kama hizi tano tano nilizozikataa zimepita kwake. Nimemwagiza pia RPC wa Kinondoni, nafikiri nilimuona hapa. Bado kama wana kigugumizi gumizi, sielewi kama hizi tano tano zimeshapita kwao.